Kaka, mambo vipi?
Poa.
Mambo poa.
Eh.
Wewe ni mshabiki wa timu gani? Naona umekuja na vinyago hapa, si ndio?
Mimi mshabiki wa Simba.
Wa Simba. Ni kitu gani kilichokufanya uanze kushabikia Simba?
Yaani kutegemea na enzi za mababu zetu huko na wao walikuwa wanashabikia sana Simba.
Mbona kama unatetemeka hivi nini eh?
Hapana.
Leo Simba anashinda ngapi leo?
Leo hapa anashinda 2-2 bila.
2-2, uongo. Na umekuja na kinyago kabisa cha Simba hiki nini eh?
Ili kwa ajili hapo kuwatisha
Kwa ajili ya
ili kwa ajili hapo kuwatisha wapinzani wetu hao.
Umekuja kuwatisha, uongo. Kwa hiyo kivaa kama hivi nini mtu unakuwa unatisha, sio? Emba tukuone kwanza ndugu yangu, maana leo umetisha sana hapa katika wadau waliotisha. Sasa tunakushukuru wewe ni mdau wa Simba, sio?
Ndio.
Kwa hiyo unaishauri vipi timu ya soka ya Simba leo kuelekea katika mchezo wa leo?
Yaani leo kutegemea hapa leo kocha leo yani ili apange vizuri kikosi chake ili hapa afanye mashambulizi mazuri mbele.
Tunakushukuru. Mambo vipi?
Sawa.
Shwari.
Shwari.
Na mmeingia uwanjani bwana, si ndio? Mmekuja kushabikia timu gani hapa?
Wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi, sio? Jezi ziko wapi jamani eh?
Jezi zinatosha tushabiki.
Ushabiki unatosha, sio? Leo mnyama anamuua mtu ngapi?
Leo lazima afe 2-2.
2-2, uongo. Nani leo yani nyota wa mchezo leo atakuwa nani leo unaomwangalia?
Meddie Kagere.
Meddie Kagere, uongo. Hebu shika kama Terminator basi nikuone kidogo. Shika kama Meddie Kagere. Au hutaki kushika kama Meddie Kagere, shika jicho moja basi.
Nege.
Asante sana. Simba sio?
Simba.
Wewe ni kitu gani kilichokushawishi kuishabikia timu ya Simba ukaacha timu nyingine zote? Ni kitu gani?
Naipenda Simba.
Unaipenda Simba kwa nini?
Toka muda mrefu.
Nipe sababu. Kila mtu anajua anapenda kitu kutokana na sababu. Wewe ni sababu gani ya kufanya upende Simba?
Nimeikuta Simba, babangu mwenyewe ni Simba. Kwa hiyo na mimi nikaona
Wewe umerisishwa Simba, sio? Kwa hiyo naye mtoto wako atakuwa Simba, sio?
Wote na watoto wote ni Simba.
Kuelekea katika mchezo wa leo, timu ya soka Simba mmejipangaje? Kwa sababu mmesuasua huku nyuma.
Kushinda. Kushinda.
Ni kushinda.
Ndio.
Leo hamtobeba beba kidogo nini?
Hapana.
Au mechi za nyuma huko mlikuwa mbeba?
Hatubebwi.
Mnashinda kihalali kabisa.
Kihalali. Ila
Na mechi ya juzi ilikuwaje mkapoteza? Ni wapi mlikosea?
Ni matokeo, alafu kocha kila siku anabadilisha wachezaji.
Kwa hiyo unamshauri vipi kocha wa Simba?
Badala Aache wachezaji wazoeane.
Aache wachezaji wazoeane.
Ndio.
Tunakushukuru basi wa Simba na mkereketo wa Simba, sio?
Ndio. Sawa.
Unatokea pande za wapi?
Ngerengere.
Ngerengere. Kwa umetoka Ngerengere mpaka huko.
Ndio.
Sasa tunakutakia uangalizi mwema wa mechi ya leo. Baba, shikamoo.
Marhaba bwana, hali yako?
Unatokea maeneo gani?
Natokea Sabasaba.
Unatokea Sabasaba. Ni mshabiki wa timu gani?
Mshabiki wa timu ya Simba.
Maana hii jezi sio ya Simba hii.
Mimi nimevaa kwa sababu naipenda Simba, rangi nyekundu.
Na leo kuelekea katika mchezo wa leo, Simba inashinda goli ngapi na maoni yako ni yapi kwa wachezaji wa Simba ama unawashauri nini? Kwa sababu kama watu wanalalamika wanasuasua, waendane na mfumo wa mwalimu, wanabadilishwa badilishwa, wewe unashauri vipi wachezaji wa timu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Mtibwa?
Wajitume, ushindi upo 2-1.
2-1. Wenyewe mtaruhusu goli?
Tutapata wao watapata.
Ungekuwa ndio wewe mchezaji leo, ungekuwa ndio kocha, ungewapanga mabeki wangapi? Nataka nitajie safu yako ya ulinzi pale nyuma.
Pale nyuma kama tutampata hapo Kapombe, Shabalala, Erasto Nyoni, shughuli inakamilika.
Na mwisho nani hapo baada ya Nyoni?
Nyoni Wanne labda tumweke hapo nani, wako wengi pale nyuma.
Wanne anataka kamilika. Kuna wao Kennedy, unamtaka nani?
Hapana, wao kidogo atasaidia.
Wao atasaidia. Tunakushukuru vipi?
Safi, vipi?
Ni mkazi wa wapi wewe?
Mimi mkazi wa Morogoro tu Msamvu.
Kwa umetoka Msamvu kule, umechoma nauli yako mpaka uwanja wa Jamhuri hapa kuja kuiangalia timu ya soka ya Simba ikicheza na nani?
Na Mtibwa.
Leo Mtibwa anakufa ngapi? Au Mtibwa anashinda au anakufa ngapi?
Leo anakufa 2 tu.
Anakufa 2. 2. Kwa hiyo leo mmejipanga, mmekuja na matokeo kabisa ya goli 2 au nini?
Sisi tumejipanga vizuri tu kwa mchezo wa leo.
Kwa hiyo kutokana na mwenendo wa timu yenu unavyoenda, unaishauri vipi uongozi wa timu ya soka ya Simba? Kwa sababu tumesikia kuna maneno mara uongozi unazingua ndani ya wachezaji, unaushauri vipi?
Hamna, sio useme watu useme si washabiki tu hatupendi kufungwa, ina maana, lakini tumetokea tu mchezo tumefungwa, tumejipanga tena mchezo leo tunashinda.
Mfano ikatokea leo mmefungwa, utamshauri vipi kocha wenu, kocha mpya?
Tunamshauri tu ajipange vizuri na mchezo unaokuja.
Ikatokea chance wakwambia Uchebe na huyo kocha wenu mpya, unamchagua nani?
Siwezi nikamchagua wote, wenyewe ndio wanajua wanamchagua nani wanamrudia.
Wewe hapo sasa ndio umepewa chance sasa hivi.
Mimi kama mimi nikipewa chance ya kumchagua kocha mwingine nitamchagua Uchebe.
Kwa unataka Uchebe arudi.
Akirudi safi tu.
Sasa nakushukuru. Naitwa kaka nani?
Naitwa Jairos Mwaluko.
Sasa nakushukuru.
Asante.
Kaka, mambo vipi?
Poa.
Mbona umekaa kibosi hivyo? Sogea huko basi kidogo. Kaka, unatokea pande za wapi wewe?
Morogoro Msamvu.
Morogoro Msamvu.
Eh.
Umekuja na rafiki yako hapa, nimekuja kuangalia timu ya soka ya Simba ikicheza na Mtibwa.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Unamshauri vipi wale mashabiki ambao wapo nje ya mkoa wa Morogoro na wanafuatilia Simba? Unashauri vipi na unawaambia vipi kuelekea katika mchezo wa leo? Je, support yenu kwa Simba leo ikoje?
Mpira ni dakika 90.
Ndio.
Tunasubiri matokeo. Tuangalie mpira dakika 90 zikiisha matokeo yataonekana hapo.
Kwa leo mchezo wa leo mmejipanga kushinda, kudraw, kufanyaje?
Ukisema tumepanga tushinde. Ila mpira ni dakika 90.
90.
Ila tumepanga tufanye
Kwa hiyo unazungumzia mpira dakika 90, hujiamini na timu yako. Lakini Simba ya Uchebe ile ilikuwa yani haipotezi na shinda shinda tu, mlikuwa mpo happy. Vipi sasa hivi?
Ile Simba unajua kocha kila mna mfumo wake.
Kocha na mfumo wake.
Yule kaja na mfumo mwingine na huyu kaja na mfumo mwingine. Ndio maana tunakwambia hivi kila mpira dakika 90.
Ila Simba leo anashinda.
Game atashinda. Kwa sababu kwa kupoteza mara mbili haitawezekana, ila kushinda anashinda.
Sawa sawa. Haitowezekana. Sawa sawa, tunakushukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Kutoka Msamvu. Sawa sawa.